Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado niko Afrika Magharibi katika haya mataifa matatu ambayo yameamua kuondokana na utumwa wa kikoloni. Na sasa kwa taarifa ni kuwa Vladimir Putin anajenga au anawapa hawa miamba satellite mbili. Satellite mbili katika haya mataifa matatu ambayo ni Burkina Faso, Mali na Niger. Kwa hiyo satellite mbili kutoka kwa mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin na mambo kadha wa kadha ambayo sasa anataka ayafanye hapo katika taifa hili. Mwanakuwa Mwafrika, kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson na niko hapa katika kuchambua mambo haya ya Afrika yetu hii inavyoendelea au inaendeleaje na mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na siasa za dunia. Lakini bado niko Afrika Magharibi hapa kwa hawa miamba watatu ambao hawa ni wakombozi wa hiyo Sahel State au wakombozi wa haya mataifa yao. Lakini wao ndoto ambayo imekuwa siku zote ni ngumu kwa Afrika, nchi za Kiafrika kuweza kuungana, lakini wao wamediriki na wamethubutu na wameweza kuweza kutimiliza ndoto hii ya kuweza kuunganisha haya mataifa matatu na haya mataifa matatu kuwe na ushirikiano. Sasa huu uwe ni umoja wa kijeshi wa Sahel. Lakini ukumbuke bado Mfaransa anaendelea kuwatafuta. Na sasa Vladimir Putin, kwa sababu siku zote hata ushirika huwa unaangalia kwa mtu ambaye ni mshirika mzuri, mshirika mwaminifu ambaye unaweza ukashirikiana naye kwenye swala la maendeleo, sio mshirika mnyonyaji. Sasa siku zote Afrika imekuwa na washirika ambao ni wanyonyaji, ambao kwa bahati mbaya ndio wanaosaidia kudestabilize ili bara la Afrika lisiendelee kuwa na amani kama ambavyo tunajua siku zote. Ndio maana hawaruhusu hata kidogo wewe uweze kuwa huru, na ukitaka kuwa huru watakukatalia, watakuambia hapana. Ni kama sasa hizi nchi tatu ambapo wao wanataka wawe huru, waendeshe mambo yao wenyewe, lakini Mfaransa bado anang'ang'ana, anasema hapana, nyinyi hamwezi kuwa huru, haya ni makoloni yangu. Tunakumbuka kile kipindi mpaka yule waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ambavyo alivyokuwa anamwambia Vladimir Putin ajali mikataba ambayo iliwekwaga kuwa hizi nchi 14 hizi za West Africa, ili hizi nchi ni makoloni ya Ufaransa. Kwa hiyo wanamtaka Vladimir Putin azingatie mikataba, asifanye biashara na wale bila kuomba kibali. Sasa yani kwa kweli sisi tumegeuzwa mbuzi wa kafara. Ndio maana haya mambo sasa wataalamu hawa wakina Ibrahim Traore wameyakataa, wamesema haya mambo hapana, sisi tunataka tufanye ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa hii satellite, I mean hizi ni satellite mbili ambazo Vladimir Putin atazitoa kwa upande wa haya mataifa matatu, Burkina Faso, Mali na Niger. Kwa hiyo hizi kwanza, jambo la kwanza ni kwa ajili ya ulinzi. Ulinzi kwa sababu kumbuka hii Sahel State inavyosumbuliwa na makundi ya magaidi ambapo sasa ndio hawa miamba wanajitahidi kupigana nayo. Sasa unakaa unajiuliza haya makundi ni nani anayafadhili? Kwa sababu baada ya Mfaransa kuondolewa makundi haya yalikuwepo by the way, lakini baada ya Mfaransa kuondolewa makundi haya ndio yamechachamaa kweli. Sasa haya makundi ya kigaidi yanapigana kwa niaba ya nani? Yanapigana kwa faida ya nani? Yanapigana ili iweje? Ndio unakuja kugundua kuna wahuni wanaocheza michezo ambayo sasa hawa miamba hawataki kuelewa wala kusikia lolote kuhusiana na hizi nchi za magharibi. Kwa hiyo hivyo sasa Vladimir Putin kutoa hizi satellite, jambo la kwanza, kwa sababu sawa, unaweza ukatumia drones kujaribu kuangalia maadui wamekaa wapi au ni nini kinachoendelea katika taifa lako, lakini sio kama mtu akiwa na satellite. Ukiwa na satellite unaona eneo zima na unaweza sasa ukaanza kufanya vitu eneo. Ndio maana unakuta sasa mfano mataifa makubwa kama Marekani, mataifa makubwa kama Urusi au kama China, kama Irani vile huwa wanaweza, maana Irani naye ni juzi tu hapa ndo naye satellite amepandisha. Hata Korea Kaskazini juzi tu hapa naye ndo amepandisha satellite juu. Kwa hiyo ana uwezo sasa wa kuangalia kila eneo, kwa sababu lile ni jicho angani ambalo unaweza ukafanya hivyo. Sasa Huyu ni Urusi ambaye hawa miamba wanashirikiana naye, Vladimir Putin ambaye ni mtu anataka mtu akitoka atoke moja kwa moja. Ni tofauti sasa na watu wa nini hawa wa magharibi ambao hawakuruhusu hata ujenge satellite, kwa sababu kumbuka shughuli nyingi na haya makundi wao ndio wanayafadhili. Ndio maana hawana, yani nikwambieje, ndio maana hawana furaha kabisa na Vladimir Putin kuwa anawapa satellite hawa jamaa, kwa sababu ni kuwaumbua wao, kwa sababu wao ndio wanafadhili haya makundi ya kinyang'au, wanafadhili haya makundi ya majambazi yaendelee kupigania pale ili waendelee kuchota mali za huo ukanda huo wa Sahel. Kwa ndio maana hii hawataki kabisa. Ndio maana wakuta hawa watu wanakuja wanajenga reli labda sema hivyo au hivyo. Sasa wakishajenga reli hawakupi kuwa wewe sasa uendelee kuimanage mwenyewe, hawakuruhusu uwe na satellite ili uendelee kufuatilia ni wapi pana shida. Manake kumbe wanataka waendelee kuwepo katika taifa lako. Yaani wamekujengea ndio, lakini bado uwepo wao bado wataka uendelee kuwepo. Sasa hiki ni kitu tofauti na Vladimir Putin, kwa sababu pia hii satellite itatumika pia kwenye masuala ya local transportation. Umeona masuala ya kufuatilia mambo ya usafiri, lakini mambo ya kilimo pia na mambo mbalimbali. Huyu ndio Vladimir Vladimirovich Putin. Nikukumbushe kitu kimoja. Afrika ilikuwa kila mwaka inalipa dola za Kimarekani milioni 500 kwa ajili ya kupiga simu. Ninamaanisha nini nikisema hivyo? Yaani ilikuwa inalipa kwa Ulaya, kwa sababu Ulaya wao ndio walikuwa na satellite ambayo lazima mimi nikikupigia simu ipite kwanza kwenye satellite hiyo ambayo ni ya Ulaya, alafu ndio ije kwako. Yaani namaanisha nini? Ni mimi niko Dar es Salaam na kupigia simu wewe uko Kigoma. Simu ile haitapita moja kwa moja kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, hapana. Simu ile itatoka hapo Dar es Salaam itaenda Ulaya kwanza kwenye satellite hiyo ya Ulaya, ndio ije sasa mpaka wapi? Mpaka Kigoma. Okay, tusiende mbali sana. Uko Msasani, niko Mwananyamala. Ni ukinipigia simu kutoka Msasani hapo ni au Ubungo, mimi uko Msasani, mimi niko Ubungo. Ukipiga hiyo simu haitatoka Msasani kwenda Ubungo moja kwa moja, itatoka hapo Msasani itaenda kwanza yani unielewe, itaenda kwanza huko kwenye satellite, yani kwa maana kuwa itaenda Ulaya kwanza, alafu ndio irudi sasa ije Ubungo hapa. Sasa hiki kitu Waafrika wakaamua kuwa no, tunatakiwa tuwe na satellite ya kwetu, kwa sababu sasa tukomboe hizi fedha ambazo huwa tunalipa ili ziingie kwenye maendeleo ya Afrika. Lakini jambo hilo halikuwezekana. Ni mpaka Colonel Muammar Gaddafi alipokuja kuingilia hilo jambo, akasema sasa ni shilingi ngapi inayotakiwa ili tuwe na satellite ili tuweze kuwasiliana? Wakasema ni dola milioni 500. Yeye Colonel Muammar Gaddafi akatoa dola milioni 400 yeye peke yake, akaambia sasa hiyo 100 nyinyi huku changeni mumalizie. Ndio wakachanga wakamalizia, ndio tukapata satellite Afrika. Sasa simu zikawa haziendi tena Ulaya, alafu ndio ijie kwako, ni hapa hapa sasa Afrika. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini sasa unapokuja kwenye swala la satellite ambazo zinatakiwa tuwe na satellite za kuangalia usalama wa Afrika, hii kidogo uwaga hawatakagi sana hii, na ndio maana unaona katika vikwazo ambavyo Korea Kaskazini alikuwa amewekewa, katika vikwazo ambavyo Iran alikuwa amewekewa, walikuwa hawaruhusu kabisa awe na satellite, kwa sababu huyu Korea Kaskazini Kim Jong Un vile alivyo tu anawasumbua, akiwa na satellite ni nini kitakachokuwa? Ndio maana unaona ikabidi sasa Urusi asaidie Korea Kaskazini kupandisha satellite angani, akaipandisha huko angani. Sasa ndio hili sasa limekuja upande huu wa huu ukanda wa Saheli kuwa Vladimir Putin anatoa satellite mbili katika haya mataifa matatu kwa ajili ya kuangalia kwanza usalama. Maana ni kwa ajili ya usalama ili waweze kumanage wao wenyewe, sio tena kuweza kuingiliwa na mataifa ya nje. Lakini bado Mfaransa amekomaa, bado Mfaransa hataki kuelewa, bado Mfaransa hataki kujua, kwa sababu kuungana sisi wa Afrika imekuwa ni ndoto ya alinacha au ndoto za mchana. Lakini hawa miamba watatu tunawashukuru kwa sababu tayari wameanza kufanya namna ili sasa ile ndoto ya kina Gaddafi iweze kutimia. Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika. Hii ndio taarifa ambayo nimeona niwaletee ndugu zanguni. Asanteni sana.